Kwa taarifa zilizotufikia hivi punde ni kwamba mchezaji EDWIN BALUA tayari amekisha kisaini katika klabu ya Simba. Tayari ameshamwaga wino na inafahamika au kutoka vyanzo vya karibu vya kuaminika ni kwamba EDWIN BALUA tayari amesha saini miaka miwili kutumikia klabu ya Simba. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye Simba Sport Club wamempa muda huo kwa ajili ya kuboresha kikosi chao kutokana na baadhi ya mapungufu kuonekana yanazidi kuwa makubwa katika klabu hiyo. Kwa hiyo akaona kwa EDWIN BALUA ni sehemu sahihi kutokana na performance yake inaonekana ni kuwa kubwa hivi karibuni kutoka kwa EDWIN BALUA, ndicho kilichowapelekea kuwahi au kumuwahi EDWIN BALUA kuja kumwaga wino katika klabu yao ya Simba ili aje ongezee kile ambacho anacho EDWIN BALUA. Pia kitu kingine ambacho kinaaminika kilichowasukuma Simba kwenda kuhitaji saini ya mchezaji huyu na baada ya kuonekana akiwa katika ubora wa hivi karibuni, akiwa katika performance nzuri, ni pia kutokana na umri wake kuonekana bado unaruhusu sana katika kucheza soka, na ndicho kitu ambacho kiliwapelekea Simba kuhitaji saini yake. Na pia ukilinganisha na performance yake na umri wake, wakaona ni muda sahihi wa kuhitaji saini yake ili kuja kuongezea nguvu katika kikosi cha Simba. Na pia Simba Sports Club wakaona kwamba tumsainishe miaka miwili kwa sababu tayari kuna kitu huenda tukafaidika tukanufaika nacho kutoka kwa EDWIN BALUA. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kinaaminika kabisa kilichopelekea Simba Sport Club kuhitaji saini yake ya mchezaji huyo EDWIN BALUA, japokuwa usajili huo ulionekana kama ukibezwa hivi na baadhi ya wadau na wachambuzi na mashabiki wa mpira ya kudai kwamba EDWIN BALUA bado hana quality ya kuchezea Simba. Kwa hiyo ni kama hakukidhi vigezo vya kusainiwa Simba, lakini ukiangalia performance yake kutoka timu ambayo anaicheza kabla hajaja Simba ni kwamba EDWIN BALUA yuko katika hali au quality nzuri sana ya performance yake ya kucheza. Kwa hiyo sidhani kama ni sahihi au kusema kwamba EDWIN BALUA hafai kukichezea Simba, kwa sababu ukilinganisha na performance ambazo amecheza, ukilinganisha mipira ambayo amecheza na pasi ambazo za mwisho ambazo amecheza na mipira ambao ameumiliki na mipira ambayo ameipoteza, ukiangalia ni namna gani EDWIN BALUA yuko katika quality nzuri, kwa sababu ukiangalia statistics yake ni nzuri sana katika performance yake ya hivi karibuni. Kwa hiyo nadhani Simba walikuwa sahihi kabisa kuhitaji saini yake ya EDWIN BALUA. Kwa hiyo hebu weka maoni yako hapo chini kuhusiana na hii usajili unaoendelea Tanzania bara katika hili dirisha dogo. Sasa pia usisahau kusubscribe. Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike, kushare.